Mwaka 1938 ndo mwaka ambapo historia iliandikwa katika stock market baada ya introduction ya strategy mpya ilikuwa ikijulikana kama Elliott Wave Theory au wengine wanapenda kuita wave principle. Na jana nilikuahidi kuwa soon na kuletea full course ya Elliott Wave Theory, na hii ndo siku yenyewe ambayo nakuletea moja kwa moja mafunzo haya ya Elliott Wave Theory kupitia hapa hapa my YouTube channel. Kwa wale ambao bado hawajasubscribe, na kuomba usubscribe ili uweze kupata mwendelezo wa mafunzo yote ya forex, na tukianza njia hii ambayo napenda kuita kama mama wa technical analysis, reversal and everything, breakout na vitu vyote vinakuwa vinaelezeka humu ndani, na reason zote utazipata, sababu nyingi zaidi za mabadiliko ambayo hutokea katika soko la forex na stock market utaweza kujua humu humu. Kumbuka kwamba theory hii iliweza kuandaliwa mwaka 1938, lakini baadaye aliyegundua yani Ralph Nelson Elliott aliweza kuaga dunia, na watu walikuja wakacombine materials ambao walikuwa wanayatumia zile data wakaweza kuimprove zaidi na wakaipa jina wave principle. Subscribe kuweza kupata vipande vyote ambavyo nitakuwa nimekuandalia vya Elliott Wave Theory, na nilikuahidi kuwa nitakufundisha kuanzia mwanzo mpaka mwisho, na leo tutaenda kuanza katika sehemu ya kwanza bila kupoteza muda tu. Elliott Wave Theory ni nini? Elliott Wave Theory ni strategy ambayo iligunduliwa na jamaa aliyekuwa anajulikana kama Ralph Nelson Elliott mwaka 1938, na ilikuwa ni kwa ajili ya kufahamu tabia ya soko la stock, yani stock market, akitumia data za kampuni ambayo ilikuwa inajulikana kama DJIA kufahamu zaidi kuhusu mabadiliko ya thamani katika soko. Hiyo ilikuwa ni mwaka 1938. Baada ya kufanya research aliweza kuzitumia zile data na kugundua kuwa kumbe soko la forex au stock market lina tabia ya kuwa lina move katika mawimbi au tunaita kwa Kiingereza waves, na waves zile zina tabia ya kujirudia kujirudia kila baada ya muda. So baadaye baada ya kugundua hicho kitu, mwisho wa siku, kwa sababu aligundua kumbe soko lina tabia ya kutembea katika mawimbi yani waves, akaamua kuita theory yake kuwa ni wave principle. Baada ya kifo cha Elliott, jamaa mmoja aliyekuwa anajulikana kama AJ Frost pamoja na Robert waliweza kukusanya zile data na baadaye waliweza kuzitumia katika biashara ya forex, na waligundua kuwa strategy hii haikutumika katika stock market tu, lakini pia ilitumika katika forex, na mwisho wa siku wakaja wakaandika kitabu ambacho kinajulikana kama Elliott Wave Principle Book kunako mwaka 1970. Sasa kabla tujaingia ndani zaidi katika theory hii, najaribu kwenda haraka haraka hapa mwanzoni kwa sababu ni kama tunafanya history au background ya hiki kitu. Kuna misamiati ya msingi ambayo unatakiwa kuijua, kwa mfano fractals. Fractals unayoiona hapo inamaanisha kwamba kitu ndani ya kitu. Bila shaka hilo huwa unaweza ukaliona ni like kulikuwa na ua dogo then ikawa covered, ikawa covered, ikawa covered. Yani ni sawa pale ambapo pengine unakuwa umepewa zawadi, unafungua box ile unashangaa unatoa box la kwanza unaweka pembeni, box la pili unaweka pembeni, lakini mabox yote yanayotoka yalikuwa ndani ya box hili moja. Kwa hiyo muonekano kama ule tunaita fractals. Utaenda kufahamu kwamba kumbe mawimbi ambayo tumeyaongelea zile waves huwa zipo katika fractals, kwamba unavyoona wimbi moja ndani yake kuna mawimbi. Na tutaenda kufahamu kwamba je, ukiona wimbi moja ndani yake kuna mawimbi mangapi, ikitegemea na tabia ya wimbi hilo. Tutaenda kufahamu ndani muda si mrefu. So fractals inamaanisha kitu ndani ya kitu. Okay. Pia unaweza ukaona mfano mwingine nilikuandalia hapa. Bila shaka unaweza ukaona kimeanza kimduara, kikafata kingine, kikafata kingine, kikafata, kikafata. So kinaanza kidogo, au unakuta ndani ya box kuna box, ndani ya box kuna box, ndani ya box kuna box. Huo ni mfano ambao unaweza pengine ukauelewa, lakini ukirudi kwenye Elliott Wave Theory ni kwamba wave moja ndani yake na wave tano au wave tatu, kutegemea na ni aina gani ya wave ambayo unaiongelea. Tutaenda kufahamu mbele zaidi.
Msamiati mwingine ni waves. Bila shaka waves unafahamu ni mawimbi na muonekano wake ni kama huu. Sasa unauona huu mchoro hauchorwi vile ambavyo unafikiri. Bila shaka unaweza ukaona wave 3 inakuwa wave ndefu kuliko zingine zote. Na hiyo ina maana yake. Utaenda kufahamu kwa nini wave 3 ni ndefu kuliko zote. Na uchoraji wake huu kuna sheria ambazo Elliott aliweza kuzigundua. Kwa hiyo huu ni msamiati ambao utatumika sana katika part 1 ya Elliott Wave Theory ambayo nitaenda na ambayo tunaendelea nayo kwa sasa. Elliott aliamini kuwa soko lina tabia ya kujirudia katika pattern ambayo inajulikana kama 5 alafu hyphen 3, ikiwa na maana gani? Kwamba kumbe waves zina tabia ya kumove, zinaanza 5 then zinakuja 3, zinakuja 5, zinakuja 3. Sijui kama unanielewa. Kwa hiyo soko lipo katika movement hiyo. Bila shaka unaweza ukaona hapa, tukirudi nyuma, kuna wave 1, kuna wave 2, kuna wave 3, kuna wave 4, kuna wave 5. Hizo ni wave 5. Alafu zinafata wave ambao ni A, B na C. Hizi wave bila shaka unaziona zipo against trend ya kwanza. Kwa maana hiyo hii ni phase 1 tunaiita ambayo ina wave 5, alafu hii yenye wave 3 tunaita phase 2 kwa sababu zipo katika trend mbili tofauti. Hiyo ikiwa inaonyesha ni uptrend na hiyo ABC ikiwa inaonyesha ni downtrend. Ukiachana na hicho, five wave pattern mara nyingi huchorwa kwa kufuata kanuni ambazo Elliott aligundua katika tafiti zake. That's why ndo nikakuambia pale reason ya kwa nini katika mchoro huu unaonyesha 5-3 wave pattern, unaona kwamba wave 3 ni kubwa, ni ndefu zaidi, imeextend kuliko waves zingine. So kuna sheria ambazo zipo na utaenda kuzifahamu hapa hapa kupitia my YouTube channel ambazo zitakusaidia pia wewe kutrend na kulisoma soko lina tabia gani. Bila shaka hapa mwanzo unaweza ukashindwa kuelewa ambacho tunakiongelea pengine ni kitu gani, lakini tunavyozidi kwenda utafahamu. Okay. Five wave pattern mara nyingi huwa inaanza na mawimbi matano ambayo yanaitwa motive waves phase na baadaye hufuatiwa na mawimbi matatu ambayo yanaitwa collective waves phase. Bila shaka uliweza kuona katika picha ambayo nimetoka kukuonyesha hayo mawimbi matano ambayo tunaita motive wave phase yakiwa yamekuwa named according to their numbers. Na ukiangalia zile wave tatu ambazo ni collective waves phase zenyewe zimepewa majina kwa herufi. Natumia neno phase kwa sababu ya kitu tunaita fractals. Okay, ngoja nirudi nyuma nikuonyeshe. Ukiangalia hapa katika wave 1, wave 2, wave 3, wave 4, wave 5, hizi wave zote tano zina uwezekano wa kuwa wave moja. Okay? That's why hizi wave zote tano tukaziita ni motive waves phase. So ina uwezo wa kuwa wave moja. Kwa nini? Kwa sababu ya kitu tunaita fractals. Tulisema kwamba unavyoona wave tano zimetoka kwenye wave moja. And therefore kumbe inawezekana pia hizi wave tano zimetoka kwenye wave moja. That's why tukaita motive wave phase. Bila shaka hicho kitu utakuwa umenielewa na ukisoma hapa bila shaka itakuwa rahisi zaidi. Tunaendelea na sehemu hii, bila shaka tutafika mbele na utaelewa. Naomba nizigawe sasa hizi 5 3 wave pattern, niende kuzigawa katika 5 wave pattern pamoja na 3 wave pattern, ambapo kwenye 5 wave pattern tunakuwa na mawimbi matano au waves tano, ambapo kuna wave 1, wave 2 pamoja na wave 5, yani 5 wave pattern. Hizi 5 wave pattern zina tabia yake ambayo Elliott Nelson aliweza kuzigundua. Lakini pia kuna 3 wave pattern. 3 wave pattern siku zote zinakuwa against trend ya kwanza, ambapo kwenye 3 wave pattern unakuwa na A B C. Ya kwanza bila shaka unaiona inaenda chini na C pia inaenda chini, lakini B inakuwa against hizi mbili. Hiyo ni 5 wave pattern, bila shaka umeiona, ambapo ina wave 1, wave 2, wave 3, wave 4 na wave 5, alafu kuna wave A B C. Tumeita 5-3 wave pattern kwa sababu trend ya kwanza ina wave tano na hiyo inayofuata ni ina wave tatu, yani A, B na C. And wave hizo tano zinaweza zikawa wave moja according to fractals, ambao pia ni sheria ambayo aliigundua, lakini wave tatu ni A, B, C ambazo pia zinaweza zikawa wave moja. Naomba tukaangalie sheria ambazo ziliweza kugunduliwa, ziliweza kutumika pia katika analysis ya hii principle. Kuna rule namba 1 ambayo inasema mawimbi katika soko yamegawanyika katika motive waves na collective waves. Elliott alikuja kugundua kuwa kwamba always mawimbi au waves ambazo zipo katika soko zinapatikana katika session mbili, yani zinaanza motive waves then zinafuata collective waves. Lakini baadaye akaja akagundua kila baada ya motive wave hufuata collective wave. Bila shaka unaweza ukaona tukirudi hapa, naomba uelewe kitu katika soko tuna motive waves, lakini pia tuna motive waves phase. Tuna collective waves, lakini pia tuna collective waves phase. Ukishasema phase, it means ndani yake tayari kuna waves tano, lakini ukisema motive wave unaongelea just a single wave. Okay. Phase inaweza ikawa na waves tano au waves tatu depending on either ni motive au ni collective, lakini motive wave tunaongelea a single wave. Okay. Hiyo ni sheria ya pili ambayo nitaenda kukuonyesha pia, ambayo inasema kila baada ya motive wave kinachofuata ni collective wave. Lakini sheria ya tatu inasema motive waves pamoja na collective waves zinaweza kuelekea juu au chini kutegemea na trend. Kwa hiyo trend kama hii ambayo nimekuonyesha hapa, ukiangalia hii motive wave phase ambayo ina wave 1, wave 2, 3, 4 na 5 inaonyesha kwamba inaenda juu, lakini huwezi ukaamini siku zote, huwezi ukasema kwamba siku zote motive waves zinaenda juu na kuwa upward, kwa sababu hii trend ya mwanzo ni uptrend, lakini pia unaweza ukakutana na 5 3 wave pattern ambayo ni downtrend, yani bearish trend. Okay. Hizo ni sheria tatu ambazo zitakuguide especially hapa mwanzoni kwenye introduction. So motive waves na collective waves ni nini? Ni vitu ambavyo nimevitaja mara nyingi na pengine umevisikia lakini huvielewi. Sasa naenda kusummarize na kukuelezea ni nini. Motive waves ni waves ambazo mara nyingi hufuata mwelekeo wa soko, yani ile major trend, okay? Zenyewe zinafuata mwelekeo wa soko. Kwa mfano, nikirudi katika wave hii, katika hizi waves, kwa mfano hapa mwanzoni tuangalie motive waves ni zipi. Ukiangalia motive wave phase ambayo nimekuambia ndani yake ina wave 1, 2, 3, 4 na 5 ni uptrend. Okay? Kama ni uptrend it means the major trend hapa ni upward, ni uptrend. Okay? Kwa maana hiyo sasa wave zote ambazo zitakuwa zinaelekea katika direction ya uptrend tunaziita motive waves. Okay? Naanza na hii hapa ambayo inaitwa motive wave phase, yani hizi wave tano kwanza. Ukiangalia hapa kuna wave 1 inaonyesha direction ni juu, therefore hii ni motive kwa sababu inaonyesha direction ya the major trend ambayo ni upward. Ila ukija wave 2 inaonyesha kuna displacement, inarudi chini, and therefore ni kinyume na the major trend, kwa hiyo hiyo sio motive. Ukienda wave 3 yenyewe pia inaenda juu ikionyesha kwamba inafata the major trend, and therefore tunaiita pia motive wave. Lakini ukiangalia wave ya mwisho ambayo ni wave 5 pia ipo katika direction ya the major trend, kwa hiyo na yenyewe tutaiita nini? Motive wave. Sawa, so motive wave zetu ni 1, 2 na 5 katika motive wave phase, lakini katika corrective wave phase pia tuna motive waves katika hizi wave A, B, C. Ukiangalia wave A, B, C hii tayari ni downward trend, ni down trend, inaenda chini. Umenielewa? Kwa hiyo motive waves ni zile ambazo zinafuata the major trend, na hapa major trend ni down trend, and therefore kama ni downward unaangalia wave gani zinaangalia chini, ambapo ni wave A pamoja na wave C. Bila shaka umeziona hapo, ni motive waves, and therefore motive waves kumbe ni 1, 3, 5, A, C. Hizo ndo motive waves. Tunaendelea na collective waves.
Ni waves ambazo ni kinyume cha motive wave, it means hazifati mwelekeo wa soko, yani ni against major trend. Nitaenda kukuonyesha pia. So ukiangalia hapa kwenye collective wave, unaangalia wave ambazo zipo kinyume na soko. Kwa mfano ukianza na phase ya kwanza, hapa kuna phase mbili. Ukianza na motive wave first,
Sasa nilikuwa na mimi nikajua ilikuwa kule juu.
collective waves hapo ni kuna wave 2 na kuna wave 4, kwa sababu ukiangalia wave 2 na wave 4 zipo against uptrend, zenyewe zinaangalia chini wakati the major trend ni upward. Lakini pia ukija ukaangalia
Mpaka saa ngapi? Saa 9.
phase ya pili ambayo yenyewe ina wave A, B na C, yenyewe ni downward, lakini ukiangalia wave ambazo zinaangalia chini ni A pamoja na C, and therefore wave B ni collective waves. And therefore hiyo ni definition ya hizi motive waves na collective waves ambazo ndani yake tena zina waves nyingine ambazo utaenda kuzifahamu huko mbele. And therefore motive waves na collective waves zinapatikana katika 5 and 3 wave pattern kote, sio tu 5 pattern, sio tu 5 wave pattern au 3 wave pattern. Hapa naweza nikakupa zoezi kwamba ukiangalia kwenye huu mchoro kuna wave 1, 2, 3, 4, 5 A, B, C. Maswali yangu naomba tu nitajie motive waves kutoka kwenye huo mchoro, lakini pia unitajie collective waves ni zipi kutoka katika huo mchoro. So this is my quiz ambayo faster faster unaweza ukaifikiri. Bila shaka kichwani ukifikiria unaweza ukapata jibu. Ukiwa unaendelea kufikiria na kukumbusha tu tena na tena kwamba Frado FX anatumia namba 0754958520, na mtu yoyote ambaye atakuwa anatumia namba tofauti na hii, it means huyo sio Frado FX, and therefore make sure unakuwa very careful. Lakini pia make sure kuwa unani contact kwa hii namba, usitumie namba nyingine tofauti unless otherwise nimekwambia namba yangu, na namba hii haipatikani WhatsApp. Kama umenitafuta WhatsApp unaweza ukashangaa kwa nini sijibu, lakini ni reality. Unaweza ukaangalia last seen, sijapatikana muda mrefu sana. Nazidi kuwa encourage watu ambao tayari wameanza kupokea mafunzo haya. Forex ukiifanya kama maisha itakusaidia sana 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 sana. Unavyoingia katika forex, mwanzo usifikirie zaidi kuhusiana na utaingiza kiasi gani and all that. Fikiria kwanza how will you get that knowledge, because hela tayari unajua ipo, and therefore extent ya wewe kupata pesa nyingi inategemea na knowledge utakayokuwa nayo. Nisikilize hapa hapa kupitia my YouTube channel, nitakufundisha Elliott Wave Theory from the scratch to the advanced level, na bila shaka utaelewa everything. Ni moja strategy ambayo ni one of the best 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 strategy ambayo itakusaidia pakubwa. Napenda kuita mama wa technical analysis katika biashara hii ya forex. So tunaendelea, lakini baada ya kuwa nimekuuliza hilo swali, majibu yake ni haya. Bila shaka pia nimeweza kukupa majibu nilivyokuwa na kuelezea mwanzoni. Unaweza ukashangaa kwa nini nimeandika motive waves ni 1 3 5 A na C, corrective waves ni 2 4 na B, alafu nikaandika motive wave phase ni 1 2 3 4 5, alafu corrective waves phase ni A B C. Phase consist, ukishaisema phase ina waves, inabeba ile trend kama trend, umenielewa? Ukisema phase inabeba ile trend, umenielewa? So that was the first trend ambayo ilikuwa ni upward, tunaita motive wave phase. Okay, and ukiangalia inayofuata ile yenye wave tatu, it seems like it is not the direction of the trend, kwa sababu inaonekana like ime retrace because haijashuka chini ikafika mpaka kwenye level ya wave ya kwanza, haijafika kabisa. Okay, haijafika kwenye wave 1. Wave C ukiangalia imefanya retracement, yani ukiassume kwenye hii huu mchoro sawa, wave 1 2 3 4 hadi 5 ikawa wave moja, ukachora mstari ukanyooka, alafu pia ukafanya wave A, B na C iwe wave moja, maana yake this will be the longest hiyo motive wave phase, alafu the second wave itakuwa ni collective wave phase. Umenielewa? Na hii collective wave phase itakuwa inaonekana kama retracement tu. So that is how ambavyo tunaweza tukafanya. Lakini ukiachana na hiyo, mara nyingi motive waves Zinaandikwa katika namba, huwezi ukaiandika kwenye herufi, lakini collective waves unaziandika katika herufi, mfano A, B, C. Bila shaka unaweza ukaona kwenye screen, and this nilikwambia pia before. Lakini ukiachana na hicho, wave moja ndani yake huzalisha wave nyingine kwa kutegemeana. Kama ni motive basi unaweza ukakuta ndani yake kuna wave tano. In short sio unaweza ukakuta, lakini kama ni motive wave, yani kwa mfano ukikuta wave kama hii hapa, this wave 1, okay, wave 1 hii ni motive wave, okay. Kwa hiyo ndani yake tena ina wave ngapi? Tano. Wave 2 hii ni collective wave, ndani yake ina wave tatu. Therefore, kumbe motive wave moja kwa sababu ya fractals in nature according to Elliott alichokisema, kumbe kama ni motive maana yake ndani yake inakuwa na wave tano, na kama ni collective basi ndani yake inakuwa na wave tatu. That was the principle ambayo ilikuwa discovered baada ya research kubwa na Mheshimiwa Ralph Nelson Elliott, lakini pia Frost pamoja na Robert ambao walikuja kucombine data zote ambazo walikuwa nazo hawa jamaa na kuweza kuandaa kitabu hicho mwaka 1970. So wave moja ndani yake huzalisha wave nyingine kwa kutegemea aidha kwamba ni motive ambayo itakuwa na wave tano, lakini kama ni collective ndani yake itakuwa na wave tatu, na hii hujulikana kama fractals, yani ndani ya wave moja kuna wave zingine na ndani ya wave hiyo nyingine ina wave zingine ndani. Wave kuwa tano au tatu inategemea aidha ni motive au collective waves. Najaribu kurudia concept kwa sababu hapa mwanzoni ndo naweza nikasema ndo basic, kwa hiyo huko mbele hautasumbuka sana. So tuje tuangalie fractals, pengine unaweza ukawa bado hujaelewa, lakini fractals ukiangalia, let's take tuna wave 1 ambao unaiona ina wino mwekundu hapo, tuna wave 2, okay, tuna wave 3, wave 4, wave 5, alafu kuna A, B, C. Unavyoona huu mchoro umechorwa una sheria zake. Bila shaka utaendelea kuwa na mimi na utajifunza ni sheria gani ambazo zinatumika kwenye uchoraji wa hizi wave. Unavyokuwa unaitafuta Elliott wave katika MT4, katika chart, kuna vitu unaviangalia muda wote. Elliott wave haziwezi zikaonekana muda wote. Kwa hiyo pale ambapo unachora katika chart yako na zinakuja hizi Elliott waves, motive waves na collective waves, na sheria ambazo nitakuja kukufundisha zikiwa zimefuatwa, basi una execute order yako according to wave principle. Lakini kama sheria zile hazitafuatwa, basi Elliott wave au wave principle haitakuwa used. Na pale utakavyoiona Elliott wave imekuwa obeyed more than 90%, utakuwa kwenye right track na order yako itakuwa upande wa profit. So ukiangalia wave 1 ndani yake ina wave tano kwa sababu ni motive. Ukija ukaangalia wave 2 ndani yake ina wave tatu ambazo ni A, B, C kwa sababu ni collective. Ukirudi tena kwenye wave 3 ambayo ni mara nyingi inakuwa ndefu kuliko zote, unaikuta ndani yake tena ina wave tano, yani 1, 2, 3, 4, 5, na wave 4 ambayo ni collective wave ndani yake inakuwa na wave tatu. Bila shaka unaweza ukaona zinaendelea pale, na ukiendelea bila shaka unakuja kuiona tena wave 5 ndani yake ina wave tano kwa sababu ni motive. Ukiangalia wave A ndani yake ina wave tano kwa sababu ni motive, na ukiangalia wave B ndani yake ina wave tatu kwa sababu ni collective, na ukiangalia wave C ya mwisho ndani yake ina wave tano kwa sababu ni motive wave. Bila shaka unaweza ukaangalia hata hapa wave 1 ina wave 5, wave 2 ina wave 3, wave 3 ina wave 5, wave 4 ina wave 3, wave 5, wave 5 ina wave 5, wave A ina wave 5, wave B ina wave 3, wave C ina wave 5 because it is a motive wave. Mpaka kufikia hapa nadhani tuishie hapa kwa siku ya leo, lakini ni moja ya vitu ambavyo ni vya msingi zaidi umejifunza leo. This is basic, na kama hujaelewa naomba uulize swali hapo chini ili ninavyokuja kuendelea katika kipindi kinachofuata uweze kunielewa zaidi. Ni mafunzo ya Elliott Wave Theory, na nimekwambia kuwa utajifunza full course hapa hapa, na full course imeanza, so make sure unakuwa karibu na simu yako, unakuwa karibu na mimi kwa kusubscribe to our YouTube channel Frado FX, lakini pia share, comment na like ili watu wengi zaidi iweze kuwafikia na fursa hii watu wengi waweze kuifahamu, na pengine kupitia Elliott Wave Theory watu wanaweza wakaja wakagundua sasa kwamba kumbe in forex we don't bet, hatubeti kwa sababu kuna kanuni ambazo zinatumika Kwenye soko kuweza kukujulisha wewe either ununue au usell. Remember, forex inakuwa na option mbili, buy or sell. Bado nawakumbusha, I don't sell signals, kwa hiyo signal still sifanyi at this time, so make sure unakuwa very careful na biashara hiyo. So anyone using jina fulani, maybe using my name, alafu ana sell signal, mimi siuzi signal, sifanyi hiyo biashara. Na namba ni hiyo ambayo nimekuambia ipo hapo chini, situmii namba nyingine unless otherwise mimi mwenyewe direct kupitia namba hii nimekuambia na namba nyingine tofauti na hiyo. So endelea kufuatilia my YouTube channel, tutaendelea na sehemu ya pili next day. Make sure unaendelea kunifuatilia na wait just 50 likes. After 50 likes tutaendelea na kipengele kinachofuata, tuendelee kuchimba zaidi mizizi ya Elliott Wave Theory. Nadhani kwa leo imeishia hapa, so see you next time. Subscribe, like, comment, share ili uweze kuwa karibu zaidi na mimi.